Hey, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV, na hii ni exclusive nyingine tena kubwa sana ya Kinyamwezi. Tunakutana hapa hapa Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic na leo tumemweka kati mtu mzima Mose Iyobo. Ni aje?
Bwana poa sana mwana.
Kama ka.
Fresh kabisa.
E bana Mose, kama kwa mfano ikafunguliwa shule kwa ajili ya kufundishwa watu dance, process zikoje? Uwe kama mwalimu pale.
Process ni kwamba mtu unakuja tukujue ni mchezaji ama umekuja kujifunza kucheza, kwa sababu kila mtu anacheza ila kuna aina ya uchezaji. Unajua bwana, kuna mtu anacheza mziki ile kama kipaji chake kama unavyoniona mimi, alafu kuna mtu anacheza mziki anapenda tu mziki. Kwa hiyo unakuja pale tukujue huyu anataka kujifunza kucheza kama kuwa dancer, yani vile kama unavyomuona Mose Iyobo, au kucheza tu mziki wake akiwa zake disco huko acheze zake tu mziki hivyo, tukujue hilo, alafu ndo vingine vitafuatilia.
Wengi tumeona wamekuwa madancers, yani wamekuwa wasanii, mademo wamekuwa video vixen, lakini bado amekuwa wasanii. Una plan na yeye labda baadaye ukoje kuwa mwimbaji?
Hapana, mimi ni dancer tu mpaka siku ya mwisho. Mimi ni dancer tu, sijawahi kujaribu kuimba wala sijawahi kupenda kuimba. Mimi napenda zangu kudance, napenda kudance na napenda watu wengi wajue kudance. Na ni moja ya ndoto zangu kuja kufungua shule ya dance tu, yani watu wajifunze kudance. Yani napenda tu kuona watu wanajua kudance na sio wawe wazugaji. Hivyo.
Okay, tukitia kapuni hiyo hapo. Story kubwa ambayo imetrendi sana siku tatu hizi ni baada ya siku ya birthday ya Aunty Ezekiel, mzazi mwenzako, kwa surprise ambayo aliwaonesha Watanzania na mashabiki wenu. Nataka kufahamu ile moment wakati unakuja kwenye event, ulikuwa unajua kwamba kuna kitu kile kinakuja kutokea au behind ilikuwa tayari mmesharudisha mahusiano kama ilivyokuwa ina kiki kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, mimi na Mama Cookie ni tayari tulisharudisha mahusiano. Kikubwa ambacho kimefanyika siku ile ni kuwajuza watu wengine ambao hawajui kama mahusiano yamerudi, baba na mama wamerudi kulea mtoto wao hivyo. Kwa ndo kile kilichotokea pale, lakini mimi na Mama Cookie tulisharudi na tulikuwa tuna mazungumzo mazuri tu siku nyingi tu za nyuma kwa sababu ya mtoto wetu. Yep.
Siku ya birthday pale ilikuwa mna takriban kama muda gani tayari mmesharudi mshakaa sawa?
Tumesharudi, tuna kama wiki mbili hivi tunaongea, tunakutana, tunatembea na mtoto. Yaani tumerudisha mahusiano yetu kama yalivyokuwa.
Kwa kipindi ambacho kulikuwa kuna matatizo ya hapa na pale, mliweza kutengana kwa muda gani?
Muda mrefu, inakaribia nusu mwaka kama sikosei, au ni miezi 9 au 10. Hatuongei, tukikutana tunapishana tu, nini, ni hatufanyi chochote kinachofanya binadamu wawili wakutane waongee na nini. Tulikuwa tunapishana tu kama miti hivyo.
Kitu gani sana sana kipindi kile ulikuwa una miss kutoka kwa auntie?
Kikubwa ni ule ukaribu wa baba na mama kuwa na mtoto, ni hicho tu, kwa sababu kila mtu alikuwa anamuona mtoto kwa wakati wake. Kilichokuwa kina miss ni ile kuwa pamoja na mtoto, hicho tu na hakuna kingine.
Ulifika muda labda ulidhani kwamba haitokuja kutokea kurudiana tena na auntie, ukaanzisha mahusiano ama ulikaribia kutaka kuanzisha mahusiano?
No, mahusiano mimi nilishaanzisha, nilishakuwa na mahusiano mengine, lakini kwenye kichwa changu nilikuwa nikijua kabisa ipo siku tutarudiana mimi na Mama Cookie.
Na vipi? Tayari umerudi kwa Mama Cookie, mahusiano uliyoanzisha bado uko naye au ushampiga kapuni?
Kama unavyoniona nipo hapa, mahusiano yangu yale yalishaisha, yani yalishaisha tokea siku ya birthday. Yep.
Labda nani ulianzisha naye mahusiano kipindi hiko, yani kwenye matatizo?
Ni mdada tu.
Anaitwa nani?
Ni mdada wa watu tu yupo huko. Majina yake sio vizuri kuyaweka hapo.
Ni mtu maarufu au ni?
Hapana, sio mtu maarufu. Yeah.
Okay, kipindi kile ambacho cha matatizo kidogo tuliona mahusiano ya Aunty live ambayo alikuwa anayaweka. Labda ulivyokuwa unaona yule jamaa anapostiwa, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Mimi sikuwahi kujisikia vibaya kwa sababu nilikuwa najua tu ipo siku Mama Cookie atarudi. Kwa hiyo nilikuwa namwacha tu enjoy, afurahishe moyo wake na rafiki zake hivyo, lakini nilikuwa najua na kuamini siku moja atarudi. Hicho. Kwa hiyo sikuwahi kujisikia vibaya kwenye zile picha. Mwisho wa siku zile ni picha.
Stories zimekuja mtandaoni, wanaongea kwamba tayari amerudi Mose, sijui vitu ambavyo kwamba haupo na Mose ulipata vitu vingi sana, labda kufungua labda kama hivyo duka labda bar, lakini sasa hivi amerudi tena Mose anakuja kuvifilisi, anakuja kupotea. Labda hii unawaambiaje watu wa mitandaoni na watu ambao wanaongea shit kama hizi?
Mimi sijaona hayo maneno, nikiyaona nitayajibu hapo nitakapoyaona. Kwa kuyaona hayo maneno sijayaona. Kwa uwaga siwezi kuongea kitu ambacho sijakihakiki, hivyo ndo uwaga nilivyo. Kwa nitakapoyaona hayo maneno nitakayajibu hapo nitakapoyaona. Yeah.
Jamaa yule jana kwenye akaunti yake ya Instagram, yule mshikaji alikuwa anatoka na anti kipindi hiko aliposti eti nimeachika, eti kibentafa, akawa anacheka sana, design kama kejeli. Uliona au ulisikia?
Sijaona, sijasikia, sijawahi kufollow hao watu, wala sijui chochote. Yeah.
Labda kama akiwa anajifariji kwamba yeye ndo ameacha, yani amemwacha anti. Kitu kimoja ambacho unaongea.
Sina cha kuongea cha kwake. Yaani uzuri sipendagi kuongea vitu vya watu, unajua. Naongea pale panaponihusu. Umeniuliza kuhusu Mama Cookie nimekujibu 1 2 3, lakini hivyo vya watu wengine sio vya kwangu.
Okay, Mama Cookie mmeshazaa, Cookie upo, mnapendana kiukweli. Tutarajie labda hata ndoa muda gani?
Tuombe Mungu. Tunajua ndoa ni sherehe kubwa sana katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo tuombe tu Mungu, likitimia hilo tutalifanya.
Okay, labda kwa kipindi kile pia ambacho mlikuwa kidogo mmetengana, ni tukio lipi ambalo Mama Cookie aliweza kukufanyia then yani hutakaa ulisahau au kama kila ukikumbuka unacheka sana? Labda uliwahi kumpigia simu kumwomba msamaha, labda akakucrush, au labda kuna sehemu ulimuona akakufanyia kitu.
Amna, yani tokea hicho kipindi kimetokea mimi na Mama Cookie hatujawahi kuwasiliana chochote. Si kwa simu, si kwa kumwagiza mtu, wala hatukuwahi kukutana sehemu yoyote mimi na yeye. Kwa hatukuwahi kukutana wala kuonana kipindi chochote.
Iliwahi kutokea baadhi ya mastaa labda kukufuata DM, kukuapproach, sasa wanataka wawe na wewe,
Hapana, sikuwahi kuona. Sijawahi kuona. Sikuona chochote.
lakini labda mashabiki wengine wa kawaida wa mtandaoni, wadada kukufuata DM.
Hizo zipo kila siku, zipo tokea tuna mahusiano, ziliendelea kuwepo tulivyovunja mahusiano, na zipo mpaka sasa hivi tumerudi kwa mahusiano. Kwa hizo ni za kawaida tu, huwaga zipo. Yeah.
Nataka umwambie kitu kimoja kizuri sana Mama Cookie muda huu, ili akiangalia interview afarijike.
Hakuna kipya zaidi ya kumwambia tunampenda sana. Hilo tu akilijua, hakuna vingine, vingine vyote kashaambiwa na anaambiwa kila siku.